Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kufoji talaka pamoja na kuishi kinyumba aliyekuwa shemeji yako. Ni kweli au sio kweli?
Hiyo hapana hiyo.
Na Laina, unatuhumiwa kwa kosa la kumuiba shemeji yako aliyekuwa mume wa dada yako. Ni kweli au sio kweli?
Jamani, hapana, sio kweli.
Okay. Karani, mlalamikaji amefika?
Ndio, Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Alafu nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kutumia maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Happiness Simon Mole.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii.
Maneno tutakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ehe. Unaweza ukaielezea mahakama ni nini unakifahamu juu ya kesi hii?
Ndiyo.
Ielezee.
Ndugu Mheshimiwa mtukufu hakimu, nipo hapa mahakamani kwa sababu mume wangu alinipa talaka ya kufoji, tena kwa kunilazimishia kanipa mahakamani, na mimi ni Mkristo, tulifunga ndoa ya Kikristo, na ndoa ya Kikristo inasema kwamba wawili wakiunganika, wakishakuwa mke na mume, hakuna kuachana hadi kifo itakapotutenganisha. Lakini hakujali hilo, alitengeneza talaka ya kufoji, akaja akanipa tena hapa mahakamani, akaniambia tuachane. Na kitu kingine cha pili, mdogo wangu kaniibia mume wangu, yaani mdogo wangu mimi, sijui unanielewa, mdogo wangu mimi, sio mdogo wangu tu, yaani tumbo moja, kanichukulia mme wangu, akaamua kwenda kuishi naye. Hivyo basi nimemmisi mme wangu, nimekuja mahakamani, mahakama inisaidie niweze kumpata mme wangu. Ninapozungumzia mdogo wangu, nazungumzia mtu aliyeniibia mume, aliyenipora, aliyenikwapua na kuninyang'anya kwa kuninyang'anya haswa. Hivyo basi naomba mahakama inisaidie, nimechoka mimi kuwa single, nimechoka kuitwa mshangazi, nahitaji mume wangu arudi, nahitaji kuwa mke wa ndoa.
Je, unaweza kuwatambua unaowatuhumu ndani ya koti hii?
Ndiyo, naweza kuwatambua.
Inua kwa
Hawa hapa, hawa wawili hawa, hawa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kuwatambua watuhumiwa ndani ya koti hii.
Kabwiga,
Mimi huyo hapa.
una swali kwa mlalamikaji?
Ndiyo, Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Uliza.
Mume wangu karibu. Mume wangu nimekumisi sana. Nyonga mkaliaini mahabuba, turudiane basi.
Epi binti Simon,
Abe mahabuba.
Umeiambia vyema mahakama kuwa ulikuwa mke wangu halali wa ndoa ya kanisani, kweli au sio kweli?
Kweli kabisa mume wangu mpenzi, kweli kabisa. Tena hadi cheti tukapewa, mi na yeye tukafunga ndoa, tukasherekea harusi yetu, tukatoka kanisani tukaenda ukumbini. Hey, jamani mume wangu mmekumisi wewe. Hey. Hivyo basi mume wangu mahabuba, nyonga mkaliaini, leo nimeona tuje tuyamalize turudiane.
Leo ndo umejua nyonga mkaliaini eti?
Na wewe nyamaza huko.
Siku zote huko nyuma ukujua.
Ndoa ni ya kanisani. Umeieleza vyema mahakama kwamba ndoa ya kanisani ni kufa na kuzikana, na anayeweza kuitenganisha ni Mungu pekee. Sasa kama ndoa ya kanisani inatenganishwa na Mungu, mahakama inatenganishwa na Mungu. Kwa nini usiende kuidai kanisani na uje kuidai mahakamani?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, ninachotaka hapa ni mume wangu nipewe. Achana na hili liangalie chibaombao. Mume wangu niangalie kwanza nivyonenepa eh? Sijui nitoke hapo mnione.
Na nisikilize.
Pendebu tuachane nao bwana, turudiane. Kwanza hicho kimdogo changu ndio kinakupa kelele. Mtoto mdogo sana huyu. Nimemlea, ameninyea, amenikojolea leo.
Mtoto mdogo ningeweza kumhendo.
Umemwendo nini wewe?
Wewe unamwonaje?
Kahaba mkubwa
Unamwonaje?
Wewe.
Naomba uniachie mume wangu. Ah, nimemnenepesha sijui nini. Ulimkuta mume wangu amenenepa. Mume wangu, basi turudiane. Nakupenda mwenzio.
Hey, sitaki kelele hizo unazozileta. Hivi hapo unajibu swali au unajielezea ya kwako?
Basi naongea sasa hivi. Nimekuja mahakamani, nahitaji kurudiana na mume wangu. Mimi ni Mkristo na dini ya Kikristo inasema hivi, wawili wakiunganishwa hakuna kutenganisha zaidi ya Mungu, ni hadi kifo.
We dada wewe, sikiliza, labda nikwambie kitu ambacho ukijui.
Jamani, nani? Laina.
Yaani tumeshachumbiana na kadi lazima uipate tena.
Sikiliza basi.
Mume wangu ni shetani tu alinipitia, naomba turudiane.
Shetani gani bwana wewe? Shetani yupi?
Nimeongea na wewe, kaa kimya huko.
Tushakuwa mwili mmoja, kwa hiyo unachomuuliza pia napaswa kujibu kama inawezekana.
We una cheti cha ndoa?
Kwa taarifa yako, tupo njiani tunakuletea kadi, upo?
Hii ni mahakama na sio sehemu ya
Tunakuletea kadi alafu utathibitisha kama sisi ndoa ndoa au sio ndoa. Si ulikimbia ndoa wewe?
Hey.
Sasa ngoja tutakuonesha ndoa inavyopaswa kuwa.
Mnafunga na ndoa? Mume wangu.
jamani, hebu hize.
Kwa mfano, umechakazwa huko, umefubaa wewe, ngozi ishaanza kuzorota hiyo, eti ndo unakuja mme wangu, mme wangu. Umezikumbuka mali eh?
Laina. Laina.
Kuzikumbuka.
Wewe Laina.
Mnachakaza umeenda.
Wewe.
We unamshikia nani pua?
Wewe Laina.
Ukweli ndo huo.
Laina. Naomba tusikilizane. Hii sio sehemu ya majibishano. Hii ni mahakama.
Lakini ameyataka mwenyewe mheshimiwa.
Na wewe sikiliza. Sikiliza, sawa? Hujaulizwa wewe swali.
Mi nashindwa kukusikiliza bwana, sielewi.
Umeulizwa swali, jibu swali.
Ha, mume wangu mahabuba nyoga mkaliaini, naomba turudiane mume wangu, nitakuchemshia maji, nitakupikia, nitakufulia, nitakupa kila kitu nilichokuwa nakupa hapo nyuma, vitu vita.
Hey. Aha. Siku zote huko nyuma ulishindwa kumpa, leo ndo utaweza.
Wewe nyamaza,
Si uliikimbia ndoa wewe.
Wewe Laina.
mwizi wa mabwana za watu.
Acha nikusaidie kwa
Mume wangu ni shetani tu alinipitia, naomba turudiane.
Unaweza kumleta shetani ndani ya mahakama yako tukufu, sio tuweze kumuuliza ni wapi mlikutana wewe shetani.
Amekimbia kuzimu, amenitoka jana, ndo nikaamua nije kuleta kesi leo.
basi mfate, kamtafute, mwambie akurudishie hiyo ndoa kama inawezekana.
Yeah.
Hili litoto lina midomo hili.
Kama yani ushachakaa umeparara wewe, leo ndo unamjua mme wako.
Wewe. Hebu jamani kaeni kimya basi.
Kasema nani? Hey, hapa baba chomoki.
Laina. Epi.
Mheshimiwa mtukufu wa hakimu, hivi lakini unaona alivyokumbatiana na mume wangu. Namtaka mume wangu, namtaka.
Sasa kinachokuma wewe, kinachokuma kitu gani? Si ulikuwa una mme wako wewe alokushinda?
Sikilizeni basi.
Si ulikuwa una mme wako wewe?
Hujaulizwa swali. Haujaulizwa swali.
Nyonga mkali yaini.
Nimeongea na wewe, nimekusemesha wewe. Mume wangu yupo huyo uliopo naye hapa,
Wewe.
Wewe
mwizi wa
Umeongea.
si una mume wewe.
Laina, Laina.
Kwa hiyo unataka uwachukue wote ukawamiliki. Liloulizwa.
Laina naomba.
Mimi sihusiki kwenye swali hapo.
Laina. Hujaulizwa swali.
Ah, kwani unamwataka?
Acha kujifanya uelewi.
Kabwiga.
Maswali unaelewa vizuri sana na unaweza kuyajibu.
Aliulizwa swali ni wewe na sio Laina.
Usijifanye kujitetea.
Laina, hebu sikiliza. Hapa ni mahakamani.
Nisikilize nini ananihusisha kwenye maswali badala ya ajibu.
Hii sio sehemu ya majibishano. Hii sio sehemu ya majibishano. Nitakuweka rumande sasa hivi.
Usimpokee mke wangu wewe.
Kabwiga.
Hii mume wangu.
Hauna ruhusa yoyote ya kuninyoshea mkono.
Nini?
Mwambie asinifokee basi
Na utoe mkono.
Nitakutoa roho inakuuma eh?
na mimi.
Nitakukata vibao kenge wewe.
Wewe si una mume wewe.
Umeongea. Laina, Laina.
Kwa hiyo unataka uwachukue wote ukawamiliki jinsi ulivyo kahaba malaya mkubwa wewe.
Laina.
Mwizi wa mabwana za watu wewe.
Wewe Laina, haujapewa nafasi ya
Muangalie kwanza.
Mimi na wewe nani mwizi?
kuongea.
Wewe ndio mwizi kwa sababu unamchukua mume ambaye mimi anataka kunioa mimi,
Wewe
Wewe.
unataka tena
Mheshimiwa mtukufu hakimu, kwa hiyo mimi ninachoomba nirudishwe ni mume wangu, nimemmisi.
Jibu swali. Wewe.
mheshimiwa.
Naomba wewe. Hii ni sehemu ya mahakama, sio sehemu ya kufanya umalaya. Mwachie mkono.
Umalaya na ni mume wangu, siwezi kutoa.
Toa mkono huo. Kabwiga, una swali?
Sina swali la ziada Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, maana sioni kama mmejibu swali langu hata moja.
Asante mume wangu, nakupenda.
Najisoma bado eh?
Hebu iheshimu mahakama.
Huyu ana nyege.
Inatakiwa uheshimu mahakama, la sivyo nitakutia ndani sasa hivi.
Naona zina
Wewe utamtia ndani sasa nani mimi?
wewe, naona ushachanganyikiwa wewe.
Wewe hujaulizwa swali wewe.
Nye. Nye.
Sijaulizwa nini? Tushakuwa mwili mmoja, naweza kujibu pia navyojisikia.
Eh.
Alafu hii sio sehemu ya majibishano. Sijaambia mjibishane nyinyi, mmeulizwa maswali. Kabwiga umeulizwa swali, jibu swali.
Nimeulizwa na nani?
Hili mwanamke linaongea ongea ovyo.
Swali nimeuliza mimi, kuna hakimu hapa?
Kuna shahidi yoyote kafika?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, shahidi hajafika.
Kwa sababu shahidi hajafika, mahakama imeamua kuahirisha kesi hii mpaka tarehe 5 mwezi ujao. Shahidi atakapofika Ndipo tutaisikiliza kesi hii. Kabwige, utaendelea kuwa ndani kwa sababu una kesi zingine 991 na zingine ambazo hazina dhamana.